Haya kurushwa, na mimi ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya Spanish Tiles wananiwezesha kufanya masomo haya kwa vitendo. Ni kweli kabisa msahau kwao ni mtumwa, na leo niko na korosho zinazotoka Mtwara, na ili korosho hizi zinifanyie ninachokitaka nimeziloweka. Hiyo ni hadithi tu, lakini sio somo langu la leo. Katika shukrani zangu pia ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya Sovavi Lifestyle Center ya hapa Hedaru, ndio inayonipatia vifaa hivi na kukimbizana sana, ndio inayoniwezesha nipate mashine na vifaa vya kutumia. Kwa hiyo nitatengeneza maziwa kwa sababu Sovavi Lifestyle Center wameniwezesha. Na katika yote pia, nikiwa najiandaa kutengeneza maziwa, unaweza ukanishangaa maziwa haya nataka kuyafanyia nini, lakini ninataka, ikiwa ni by the way, sio somo langu la leo, lakini nitengeneze maziwa kwa kutumia bidhaa za jamii ya karanga ili niweze kupata breakfast. Tupate breakfast pasipo moto, tuweze kula pasipo moto kama vile kule zamani kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo maziwa haya ya korosho, sijui kama ulikuwa unafahamu kwamba korosho inatoa maziwa mazuri. Unaweza ukapata ice cream nzuri sana kutoka kwenye korosho pia. Lakini ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi. Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu wako watu wengine hawako hai, lakini wameinfluence maisha yangu kuwa hapa nilipo. Hii ni shairi. Usijali sana kwamba ni kitu gani ninachokifanya, kwa sababu hii ni by the way. Na hiyo ni shairi, ninataka niweke na tende. Ninataka tu kuinogesha kidogo na sukari ya asili ili nitengeneze hiyo breakfast. Alafu ninajali sana kwa kutumia jamii zingine za karanga. Hapa niko na kitu kinaitwa flaxseed, nayo pia nitaiweka namna hiyo. Alafu katika huko kuwekaweka nitakomea hapo, lakini nitatumia ndizi. Nataka kutumia ndizi mbivu namna hiyo, alafu nitengeneze kitu hapa. Ninataka mwenyewe ujihukumu, uniambie hivi, mandazi na mkate unayokula na mimi hiki ninachotengeneza vinalingana? Yaani kwa macho yako nataka uangalie na maziwa ya korosho, angalia maziwa hayo. Alafu nikishafanya kitu cha namna hii, alafu nikuwekee namna hiyo. Jihukumu mwenyewe uniambie kwa breakfast hii isiyokuwa na moto na supu yako pamoja na chapati, wapi na wapi? Hatulingani kabisa. Hedaru 2020. Basi leo ninapenda tuzungumze kuhusu kitu adimu sana. Nimesema kitu adimu, lakini kabla sijakizungumza, ninapenda kwa neema ya Mungu nikupe funzo. Inawezekana kabisa ukawa unatamani kumsaidia mtu fulani katika maisha, msaidie tu, kwa sababu huwezi kujua huyo mtu Mungu amempangia kitu gani. Kwa hiyo hata mimi niko hapa kwa sababu kuna watu walioniamini. Kuna hiki kitu kinachoitwa makungu. Makungu haya ni kitu adimu sana kinachopotea. Na hata ukiangalia hiki ninachokifanya, haya ni makungu yaliyomenywa. Angalia katika kimfuko hiki kilipokuwepo, na uangalie hapa katika hiki kitu ambacho kimetengenezwa na Mmasai yule niliyewaambia, Mmasai wa ajabu sana kutoka Morogoro, ambaye yeye anajiita Olaisbe, ambaye yeye makungu kama haya Anakufanyia yawe mepesi, anayatoa katika hali hii ya kawaida ambayo tumezoea kuyahifadhi, na anapokuwekea kwenye kitu cha namna hii anakifanya kinakuwa available, kinapatikana kwako, na tayari unaweza msafiri ukachukua, na hii ikawa ni kitafunwa mahali fulani. Na hii nazungumza faida, lakini ninataka itoke jikoni iwe ni fursa kwa mtu fulani. Haleluya! Lakini nataka mkulima aione kama kitu cha maana, arudi akalime makungu. Kweme. Kweme ni kitu cha ajabu sana. Na hii kweme kwa mfano ungeweza kuiweka hapa kwenye hii breakfast namna hii kweme, na ukaongezea pale kwenye ile breakfast uliyotengeneza. Na hii kweme ni zao la asili Tanzania. Haleluya. Na nchi zingine za Afrika zimelitoa Tanzania zikapeleka Mozambiki, imepeleka Rwanda, imepeleka Burundi, imepeleka kwenye mpaka South Africa, imepeleka Namibia. Lakini pia ni maarufu sana huko Latin America. Yaani wanasema hivi, hiki kitu katika mkoa wa Kilimanjaro na milima ya Usambara na hii sehemu ya kusini mwa Tanzania ukiboda na Mozambiki, ni kitu adimu, ni kitu kizuri na sisi tunafahamu. Haleluya. Je, mnafahamu makungu? Makungu. Makungu yako wapi? Tujiulize swali moja, hiki kitu tunakumbuka tulikuwa tunakifanyia kitu gani? Sasa kwa kizungu wanaita oyster. Kiko very well researched. Yaani kitu cha thamani sana. Ninakumbuka hiki kitu ni kweli kinawasha, lakini nilikuwa ninaona wakiwa wanafanya kitu cha namna hii. Yaani wanafanya fanya hivi hivi, wanafanya fanya hivi hivi hivi. Si ndio tulikuwa tunafanya? Alafu tukaishia wapi? Hivi, angalia hivi, alafu namkuta mtu anagonga gonga namna hii. Si ndio hivyo tulikuwa tunafanya? Sasa ikawaje baadaye? Mtu anagonga gonga namna hii, anagonga gonga hivi, si ndio hivi jamani? Alafu si ndio hii imetoka sasa? Angalia sasa katika hivyo vitu vilivyotoka namna hii, hivyo. Tayari kameshatoka kitu cha namna hiyo. Yaani tulikuwa ni kitu tunakifahamu. Tumeitupia wapi hiyo lulu? Maana hiyo ni lulu. Hii lulu inakuwa ni lulu kwa sababu hiki kitu ni mfalme wa jamii zote za karanga. Angalia nilivyoziweka hapa mbele. Yaani katika jamii zote za karanga tunazosema ni nzuri kwa ubongo, ni nzuri kwa uti wa mgongo, ni nzuri kwa moyo, ni nzuri kwa ini, ni nzuri kwa figo, ni nzuri kwa damu, ni nzuri kwa watu wote, lakini gwiji lao ni hili hapa. Tumeipeleka wapi? Tumeiachia wapi? Kwa nini hatuna pesa? Kwa nini mashamba yako matupu? Hiki kitu kinaparamia miti, si ndio? Kwa nini hakiko sasa hivi hakiparamii miti tena? Imekuwaje? Huyu mfalme wa jamii za karanga ambaye originally anatoka Tanzania, angebidi kwa mfano awepo kila mahali. Sasa mimi kwa nini nasema kuhusu huyu Mmasai wa ajabu? Ni kwa sababu huyu Mmasai wa ajabu yeye anatoa vitu vilivyosahauliwa na anavipeleka, vinatengeneza makungubata. Mnakumbuka sisi tulikuwa tunatengenezaje makungubata? Tunatwanga, si ndio? Tunatwanga inatoka poda, kitu fulani tunapikia, si ndio? Yeye ametengeneza kama unavyotengeneza peanut butter, inatengenezwa makungubata, kweme bata. Sasa shida itakapomkuta ni pale ambapo atasema nimeishiwa, sina bidhaa, maana hayapatikani. Na wakulima tupo na tunataka hela. Lakini ngoja nikwambie, hiki kitu katika gramu 100 peke yake kina 27% ya protini. Kina mafuta maalum yanayotakikana mwili wako wote na kwenye ubongo na kwenye moyo sana, 68%. Ina kitu ambacho tunakiita ni kemikali mimea ambazo zinakupatia kinga katika mwili wako. Na kana kwamba haijatosha, hebu tukumbushane tena, tukumbushane. Hizi kweme kama ambavyo nimetengeneza kama hii, ungeweza kuila mbichi. Uongo kweli?
Au tulikuwa tunachukua hizi tunachoma. Lakini ni sahihi zaidi kiafya ukila ikiwa mbichi. Kwamba katika hali hii unaweza ukaongeza hapa katika breakfast yako namna hii. Yaani hii breakfast ukakatia katia namna hii na ukawa umekata. Yaani kama ungeweza kula kungu moja tu kwa siku. Kungu moja tu kwa siku. Kama mtoto fulani angepata kungu moja tu kwa siku. Lakini pia vile tunavyotwanga kwenye kinu tunaungia mboga. Lakini bado sio sahihi kuichoma. Yale mafuta yanabadilisha muundo wake ukiyapika na ikiwa mabichi. Yanakubalika zaidi kwenye mwili kama yakiwa ni mabichi. Kwa hiyo kumbe ungeweza kuyaweka kwenye chakula chako ambacho tayari kiko mezani. Haya mafuta mazuri yenyewe yakiingia ndani ya mwili, basi lehemu inakimbia, mafuta mabaya yanakimbia. Yaani ni hivyo tu, wewe unapeleka masafi, mafuta mabaya yanakimbia. Na haya mafuta nitataja manne, naam nitakwenda mpaka sita, lakini iko namna hii. Kuna aina ya mafuta adimu ambayo hayako kwenye vitu vingi, inaitwa linolenic acid. Kuna linoleic acid, kuna oleic acid, lakini kuna stearic acid, kuna omega 3 na omega 6 na kuna palmitic acid. Yaani hizi ziko miongoni mwa aina fulani ya mafuta ambayo mwili hauwezi kujitengenezea, ni lazima uyapeleke na chakula. Huu mwili unataka mafuta, lakini hayataki ipikwe, inataka utumie mabichi. Na unapofanya hivyo unarekebisha mambo yako yote. Na hii kitu iko na nyuzi nyuzi. Yaani katika vyakula ambavyo vinatakiwa viheshimiwe ni nyuzi nyuzi. Hebu tuseme nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi ni kitu cha maana, maana ndiyo brush linalosafisha, ndilo brush linalotoa uchafu, gesi mbaya, asidi mbaya, maji machafu, linasukuma choo kitoke kwa urahisi. Ni kitu kizuri kinachokulinda sukari yako isipande, inakaa katika uwiano mzuri, kwa hiyo inakaa ni kitu kizuri. Lakini pia ni gwiji la vitamin E. Vitamin E tunajua ni vitamini ya uzazi, ni vitamini ya ngozi, ni vitamini ya moyo, inatunza mirija ya moyo, inatunza engine ya mwili wako. Lakini vitamin E inatoa kemikali zururaji kwenye ubongo, kwa hiyo inaulinda ubongo wako. Na hii vitamin E iko hapo. Makungu yako na vitamin B9, kitu cha maana sana, na B2. Kwa mfumo wote wa nerve system unasaidiwa na hiki kitu. Na ndio maana hebu fikiria sisi tulivyokuwa na wazazi wetu walivyokuwa zamani, walivyokuwa wanapikia makungu, wanakula makungu, wanatumia kile kitu makungu. Lakini pia kuna madini, magnesium, kuna phosphorus, kuna copper, kuna manganese, selenium, potassium na zinc. Yaani ukiangalia kitu cha namna hii, ina maana mpaka hapo nilipozungumza tusingekuwa na shida ya tezi dume. Hivi mpaka huko kuna tezi dume? Kuna tatizo la tezi dume? Sasa tusingekuwa nayo shida hiyo. Ndio maana hata zamani tulikuwa hatusikii hayo, kwa sababu asili yetu tulikuwa hatujaiacha. Kuna vitu vya maana vya asili tumeviacha. Mama mjamzito alitunzwa kwa haya makungu. Alipewa mama mjamzito ili amtunze mtoto, mtoto awe na makuzi mazuri, makuzi ya ubongo vizuri. Lakini pia mama anayenyonyesha, yaani ilikuwa maziwa yanamwagika tarrrra hivyo, ananyonyesha wa kwake mpaka na wajirani, mama aliyepata matatizo anapata maziwa ya kutosha. Lakini cha msingi ni kwamba ubongo wa mtoto ulikuwa na wenyewe pia unakuwa mpaka unafika mwisho. Sasa hivi tuna shida kwamba watoto wetu wanazaliwa, watoto wa miaka 5 kwenda chini, ubongo haukui mpaka ukafika mwisho, kwa sababu tunawapa vitu ambavyo vimekaa tu. Lakini pia mama mjamzito ili asichakae alikuwa anapewa makungu ili asichakae, ngozi inakuwa nyororo. Mama akitoka ndani anawaka namna hii nyororo, anaonekana mama katoka ndani, alikuwa ametunzwa makungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuliitumia kwenye mapishi, lakini iliongeza nguvu za aina yote. Wanaume semeni nguvu. Sijasikia sauti yenu. Nguvu. Yaani zile nguvu nyeti, zile nguvu zinazopotea sasa. Pia tunapoteza uasili wetu na nguvu za asili za Mwafrika, mwanaume wa Kiafrika nazo zinapotea, kitu ambacho sio sawa. Lakini pia viwanda vikubwa vinaitumia hii katika bidhaa za urembo, bidhaa za ngozi. Viwandani inatengenezea sabuni, inatengenezea mishumaa.
Yaani hatuna sababu ya kutokulima makungu. Matatizo ya mifupa, uchakavu wa mifupa, rheumatism, yaani unapotumia makungu ndio maana hizo baridi yabisi kwenye mifupa kunakuwa hakuna. Mfumo wa ufahamu, ganzi na vitu vya namna hiyo vilikuwa hakuna. Mashulu yake ilikuwa ni chakula pia cha mifugo. Kuna faida nyingi za kiafya. Kuna mafuta mabaya katika mwili. Ukiingiza mafuta masafi, mafuta mabaya yanaondoka. Afya ya moyo wako inakuwa thabiti unapotumia hiki kitu hiki. Yaani pamoja na vyote tunavyozungumza, viko vitu vya asili ambavyo hatutakiwi kuvipa mkono. Usione kitu cha kigeni kikitangazwa. Usitupe cha kwako. Haleluya. Yaani tusitangaziwe mavitu hiki ni kitu kizuri, sayansi imesema. Hapana. Hata Mungu aliyetupatia hii aliona kabisa kwamba hii ni lulu kwetu na inatusaidia kwenye afya zetu. Usitangaziwe bidhaa ya kigeni ukatupa ya kwako. Mtupa kwao au mtupa cha kwao, huyu anakuwa ni mtumwa wa hao wote wanaomchukua. Na kwa hiyo basi, ukitaka hutaki shinikizo la juu la damu ni hiki. Ukitaka hutaki damu kuganda ni hiyo. Unataka kinga ya mwili iende juu bado ni hiyo. Ukitaka kukaa na uwiano mzuri katika mwili wako, uzito mzuri, bado ni hiyo. Unataka sukari ikae mahali pazuri ni hiyo. Unataka mmeng'enyo ukae vizuri ni hiyo. Unataka mchakato wa chakula ukae vizuri, upate choo, usijikamue, usikunje uso, bado ni makweme. Haleluya. Unataka ngozi nyororo, hii kitu inatengeneza mafuta mazuri, mafuta mazuri. Na ngoja nikwambie, nilikuwa naona zamani bibi harusi anatengenezewa hii makweme, unatwanga twanga, alafu anasuguliwa kwenye uso na mwili mzima, yaani mororo. Tulienda wapi kina mama wa zamani? Tulienda wapi mpaka tukasahau asili yetu? Yaani unapotaka kujikinga na saratani, namna ya kujikinga na saratani ni hiyo: kuongeza uwezo wa akili, kuto kupoteza kumbukumbu, afya ya ubongo, kinga mwilini, damu ziongezeke, ni hiyo. Lakini zaidi hizo antioxidants ambazo ni kemikali mimea zinakusaidia kabisa kujikinga na saratani. Sasa hebu fikiria, unakula chakula, chakula ni kinga, unakula chakula kinakurutubisha, unakula chakula kinakuboresha, unakula chakula hukaa, yaani kuzeeka, unazeeka miaka ikienda, lakini hauchakai. Kwa nini? Makungu makweme, makungu makweme. Hebu tuseme ni makungu. Turudini tukalime vitu vyetu virudi sokoni, yaani tuvipeleke vitu vyetu masokoni. Mungu natusaidie sana.